Kazi. Lakini kuna watu ambao hawakufurahi ya kwamba Jubilee inaunganisha Wakenya, na ndio wakapanga njama ya kusambaratisha chama ya Jubilee ili umoja ya Wakenya isambaratike. Tunataka tuwaambie, hata wakisambaratisha chama ya Jubilee, tutahakikisha ya kwamba umoja wa Wakenya haitasambaratika, kwa sababu iko katika mioyo ya Wakenya kwamba Kenya inapaswa kuwa moja. Hatuwezi kukubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Watu wa Bomet, tunakubaliana? Ndio munaona leo katika headquarters ya Jubilee mkutano yote inaitwa pale sio ya kujenga chama, ni ya kubomoa chama. Mkutano inafanyika katika Jubilee ni ya kufukuza wanachama, kuwafukuza wabunge, kuwafukuza MCA, kutafuta disciplinary action na kudunisha umoja wa chama na umoja wa Jubilee. Hadi imefika leo chama ya Jubilee imesambaratika kiasi haiwezi kusimamisha candidate mahali popote Kenya. Ni aibu, si aibu jameni? Ni aibu, si aibu? Na ndio mimi nataka niwaambie, hata wakisambaratisha chama ya Jubilee na kudunisha, sisi hatutarudi nyuma kwa ukabila, tutasonga mbele kuunganisha Wakenya. Na tuko na mbinu, na tuko na uwezo, na tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba Kenya ambayo tuliunganisha nyuma ya Jubilee isisambaratishwe na watu ambao wanataka siasa ya ukabila ndio waweze kurudisha Kenya yetu nyuma. Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie vile vile ya kwamba they cannot remove from us the determination to unite this country, even if they break our political party and make it an unpopular outfit that whose main agenda is just to eliminate members, to remove members, to discipline members, and to kick out members. We will not allow them, and we will not buy their divisive agenda. We will remain united. Watu wa Bomet, mnasema tutakubali kurudishwa kwa siasa ya ukabila? Tutaenda mbele kwa siasa ya kuunganisha Kenya. Hebu nione wale wanasema tutaenda mbele kuunganisha Kenya.